Tena kutokana na kile ambacho kinaonekana anatumia nguvu nyingi, lakini bado hajaonesha yaani mabadiliko chanya tunasema. Kwa hiyo kuingia kwa Elia Mpanzu nadhani kuna shida kidogo, kwa sababu hatujamuona muda mrefu kiwanjani.
Mechi ya kirafiki namna alivyokuwa na tani, anaachia, anapiga, akapiga la mbali ile, kipa akatema, Kijili akaweka.
Hizi mechi za grafiki ndizo ambazo hata kama nakumbuka huyu bwana Dube kule South Africa, Yanga alipoenda kucheza kombe la Mpumalanga, alifanya vizuri na alifunga moja ya magoli mazuri sana akiwa katika zile mechi za No, mfano ni huo kwamba hata Mpanzu hatuzungumzii mechi za rafiki, tunazungumza mechi za ushindani, kwa sababu ushindani ni kitu kingine, mechi za rafiki ni kitu kingine.
Kwa nini umemtolea mfano Dube?
Lakini kwa Simba sasa ninavyoiona, kama kutakuwa na ingizo la Mpanzu na Faisal, kutakuwa na interchange kubwa sana pale juu, kwa sababu Ahoua lazima tumwache, lazima abaki. Na tunaangalia wakati huo mtu kama Ateba amekuwa ameshaaminika Simba. Lakini kwa staili ya Mpanzu ni mchezaji ambaye anatokea flanks, anatokea pembeni, hajawahi kusimama katikati yeye kama yeye. Ni mtu ambaye anatokea kulia ama kushoto. Na ukiangalia aina ya wachezaji wa Simba wanatokea kulia na kushoto, hawajakuwa bado na mabadiliko chanya kwa upande wa Simba. Namzungumzia Kibu Dennis, ndio mtu ambaye anatokea kulia, anatokea kushoto, amekuwa bado hajawafurahisha wana Simba, na si tu wana Simba, hata kocha Fadlu Davids bado hajaridhika na uwezo wake. Tukimwangalia bwana mdogo Ladack Chasambi bado hajaonesha kitu kama hicho, na imewalazimu Simba watumie sasa viungo washambuliaji kutokea kulia ama kushoto. Mtu kama Awesu Awesu amekuwa akitokea kulia, analazimika afanye hivyo baada ya kuona watu wenye nafasi zao kutokuwa na impact. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Faisal atabaki ndani, lakini Ahoua atatokea kulia ama kushoto kwa mfumo wa Fadlu, itakuwa itaseto. Kulia kitakiwa Ahoua, kulia akiwa Mpanzu, Faisal atasimama kama CD10 kamili juu. Nadhani Ateba na nafasi kubwa ya kubakia.
Okay, kabla hatujahama hapo, swala hili la Maseka Simba, mashabiki wameshaanza kuingiwa na hofu na wakidai kuwa Simba inabidi waingie sokoni. Steven Desse Mukwala pamoja na Leonel Ateba Mbida wamekuwa ni kama wanacheza kwa mechi, yani kuna mechi ana perform anarudisha imani ya mashabiki, mechi zingine hawawaelewi. Una lipi la kuzungumza au una jicho lipi ambalo wewe umeona wewe kama mchambuzi wa mambo ya kimichezo kwa maseka hawa wa Simba? Je, Simba wanapaswa kuingia sokoni aidha hawa hao waende nao mpaka mwisho wa msimu itakapoishia wataona performance yao inaenda vipi?
Unajua ukiangalia mfumo wa Fadlu Davids Simba amekuwa na mfumo wa kutumia 4-3-4-1, kitu ambacho kinawafanya mastriker wasiwe na kuonekana kama wana makali hayo ama ubora huo, kwa sababu Fadlu amekuwa akiamini sana chini kumwacha huyu Mavambo. Amekuwa akicheza box to box. Wakati mtu anacheza juu yake hatakiwi pia kusogea juu zaidi. Anaamini midfield mbili lazima zibaki chini kuzuia. Kitu ambacho kinamfanya Jean Charles Ahoua atumie nguvu nyingi sana ya kuwa rolling, kwa sababu viungo wa chini wa mkoa wazito kwenda juu. Kwa mfano ukimwangalia Mavambo amekuwa mgumu sana kukatiza katikati ya mstari wa uwanja kwenda juu. Anakuwa anacheza sana chini kukata umeme. Na kwa upande mwingine ukiangalia rotation anayoifanya huyu Vincent Nouma, anacheza tofauti na Mohamed Hussein. Mohamed Hussein ni aina ya midfield ambao wanacheza juu ya mstari wa katikati muda wote, lakini Vincent Nouma amekuwa muoga, haendi juu. Kwa hiyo mastriker wa Simba kwa sasa wanapitia wakati mgumu kutokana na mifumo ya Fadlu Davids ya kuweka midfield, ya kuweka viungo wachezaji watatu wa juu ambao wote ni namba 10, kiasi kwamba striker sasa anashindwa kujua wapi nikae, eneo gani nikae. Kama umeangalia mechi ya mwisho ya ligi Simba walicheza na Pamba, goli alilofunga Ateba ni goli la penalty ambalo ilikuwa ni uwezo wake binafsi. Alipeneshewa mpira na Awesu Awesu akatan, wakati anatani beki wa Pamba akacheza foul ikatokea penalty na Ateba akafunga ile penalty. Lakini ukiangalia kwa dakika 90 hakuna shambulizi ama madhara yoyote kwa mastriker wa Simba katika ukuta wa Pamba yaliyofanyika zaidi ya viungo pekee yao kuonyesha ubunifu ambao ni kipaji pekee cha Jean Charles Ahoua.
Kwa katika eneo lile Simba wanapaswa kuingia sokoni.
Kwangu mimi nadhani Simba wana striker, wanatakiwa kuingia sokoni. Ateba bado hajafiti na wala hawatoshi, bado hawatoshi.
Wala
Sijaona bado, yani sijaona striker, sio Simba, anamaanisha mpaka Yanga. Hakuna striker aliyefiti ambaye amevaa viatu vya mtu aina ya Fiston Mayele.
wana Dube pale,
Bado hajafiti. Nadhani Dube wewe mwenyewe unaona amecheza mechi nyingi, lakini hadi sasa hana hata goli moja katika bado yani tunazungumzia striker ni mtu mwenye kuonesha kitu chenye utofauti.
wana Juma Baleke pale.
Unajua tukizungumzia striker ni mtu ambaye anatakiwa awe na kitu cha ziada, ategemei mpira wa kupewa. Kuna wakati striker anaamua nifanye mwenyewe kitu gani. Mwangalie Fiston Kalala Mayele. Kuna wakati ilikuwa anachukua mpira mwenyewe, ana drive, dribbling inaanzia katikati mpaka kwenye D ya mwisho ya timu pinzani na anafanya maamuzi. Mtu kama Ateba kitu kama hicho hakiwezi. Ateba anasubiriwa apenyeshewe mpira amiliki, ingawa kwenye umiliki Ateba ni mchezaji mmoja mwenye madhara sana, kwa sababu akimiliki mpira kuchukua kwake ni shida, ana nguvu, ana uwezo wa kutani kulia na kushoto na kila kitu. Kwa hiyo lakini mifumo, shida ni mifumo. Huwezi kuwa na namba 10 watatu ukawa na striker mmoja.
Okay, tukiachana na haya ambayo tumeweza kuyazungumzia, tumemgusia Feisal na niseme tu karibu Feisal kwa sababu kila mmoja anakutabiria mema na anakukaribisha katika viunga vya Msimbazi. Bana, tunaachana na hilo na tunakwenda kuigusia swala la mafahali wa Kariakoo ama mapacha wa Kariakoo wakienda kucheza katika michezo ya kimataifa. Mafahali wawili wamedondoka ndani ya nchi moja kwa ajili ya karata kabisa za michezo ya kimataifa. Mmoja akicheza klabu bingwa na mwingine akicheza kombe la shirikisho wakipeperusha bendera ya Tanzania. Wewe umeliona vipi ili mafahali kudondoka ndani ya nchi moja?
Yaani kwangu mimi burudani imeanzia kabla ya safari ya kufika Algeria, ama maana mkuu wa nchi raia namba moja Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa ndege ambayo itawabeba mafahali wawili hao. Wataondoka, ikumbuke wataondoka na ndege moja ya Air Tanzania serikali ambayo imetoa, na watarudi na ndege moja. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho tunasema burudani inaanzia hapo hiyo siku.
Wote ndani mule mule.
Siku nadhani
Sasa umepigwa nyingi mwenzio kashinda, inakuwaje humo?
na ndio nasema burudani itaanzia hapo. Maana siku hiyo ndani ya ndege siku ya kurudi kutakuwa kuna sinema kubwa sana. Sipati picha, lakini mwisho yote mechi ya Yanga na MC Alger ni mechi ya kisasi. Ikumbuke mechi ya mwisho MC Alger wakubali kichapo cha goli moja kwa Yanga, goli la penalty katika finali ya Confederation, goli la Soldi ya Bemba Shabani Juma, na goli ambalo lililala mpaka dakika 90, lakini MC Alger walifanikiwa kuchukua ubingwa kwa magoli mbili, na goli mbili nadhani ambayo ilifuata taifa, goli la ugenini liliwabeba. Ni mechi ya kisasi kwa sababu MC Alger hawakuamini kilichotokea katika ile mechi. Nadhani hii itakuwa ni mechi moja ya kidume sana, kwa sababu Benchika anawajua vizuri Yanga. Ni mmoja wa makocha ambao wanawafahamu sana Yanga na ameshawafunga Yanga. Kwa hiyo ana wachezaji ambao kwenye dabi ya Kariakoo wameshacheza, mtu kama Sadio Kanouté, mtu kama Baba Abubakar Saa, mtu kama bwana mdogo aliko Azam Kipre Junior. Itakuwa mechi moja nzuri sana, ingawa kwangu mimi nadhani Yanga kucheza nje ya nchi unakuwa vizuri zaidi kuliko wakicheza Tanzania.
Sasa tukianzia hapo tumweke kwanza mnyama pembeni, tuanze na wananchi kwa sababu hatuwezi kwenda na mambo mawili mshika mbili moja mponyoka. Tuanze na wananchi Young Africans. Wamekuwa na mwendelezo, mechi ya mwisho wameweza kuondoka vizuri hapa, wamempiga Namungo nyumbani kwake mabao 2-0, kurudisha imani na confidence kwa wachezaji kuelekea katika mchezo huo. Unadhani labda Yanga anapaswa kuingia vipi, namna ipi?
Kwangu mimi kuingia kwa Yanga ama impact ya Yanga katika hiyo mechi, naomba dua Khalid Aucho the Tank awe fiti katika hiyo mechi. Kinyume na hapo itakuwa mechi ngumu sana kwao, kwa sababu kwa mifumo ambayo kocha wa Yanga Sidi Ramovic anaitumia ya kumzozesha bwana mdogo Mudathiri pamoja na huyu Mkenya
Duke Abuya.
Abuya, wanashindwa majukumu yao, kwa sababu ikumbuka ile ni aina ya midfield ambazo wanapenda kutembea.
Kwa hiyo Aucho ana umuhimu wake sana.
Aucho ndo mtu ambaye tunasema ni pro, yani ndo mwenye Yanga yake, kwa sababu Aucho ndo mtu ambaye anaweza kuifreeze Yanga icheze vipi, ifanye nini. Nadhani umeona mechi ya Namungo, Duke Abuya ametembea sana, Mudathiri ametembea sana. Namungo alikuwa kila kifanya mashambulizi ya kushtukiza wanafanikiwa kuingia katika third tatu ile ya mwisho ya Yanga, kutokana na kwamba chini hakuna midfield ambaye anaweza kaibalance timu.
Lakini wao wanasema hata asipokuwepo nani kwao, wana kikosi kipana, pengo alipo. Unaponieleza swala kwamba Khalid Aucho asipokuwepo mechi itakuwa ngumu.
Mechi itakuwa ngumu sana, mechi itakuwa ngumu sana.
Sasa ndio wafafanulia hao ambao wanasema kwamba hata wasipokuwepo mtu yote kwao pengo hakuna.
Unajua mashabiki mara nyingi wanapenda kuiangalia timu kutokana na ushindi. Lakini tukizungumzia sisi watu ambao tunaangalia timu kwa kuiangalia kiundani, kiufundi zaidi, Yanga ni Aucho na Aucho ni Yanga, kwa sababu Yanga imefikia hatua huwa inacheza kwa mifumo ya kutuliza mashambulizi na kuanza mashambulizi kupitia kwa Zatanki Khalid Aucho. Na tangu amekosekana yeye katika mechi ambazo Yanga wamecheza imekuwa ni shida kubwa sana. Inapata pressure, inatumia nguvu nyingi. Kama unakumbuka mechi ya mwisho Yanga na Namungo, baada ya kuumia huyu bwana mdogo wa Yanga namba 4 wao huyu Dickson Job, no Dickson Job. Yanga ilifanya mabadiliko kumuingiza Jonas Mkude. Wengi waliamini Mkude atacheza namba 4, lakini mwisho siku Mkude akasogezwa juu na Duke Abuya ndo akacheza namba 4. Kitu ambacho kiliwasaidia Yanga kidogo kuituliza timu, kwa sababu Duke Abuya alitumia uwezo wake binafsi zaidi kuliko maelekezo ya mwalimu wake. Kwa sababu ukiangalia Yanga katika ile mechi waliruhusu mipira mingi sana kupitia kwenye upande wa wa box la chini ambako unapenda namba 6. Mudathir ni mtu ambaye anapenda kucheza mpira wa, yani Mudathir anapenda mpira umkute, sio yeye akutane na mpira. Na ndio maana hata mwaka jana simu zilipigwa sana kwa sababu mpira mingi alikuwa anakutana nayo ndani ya box na alikuwa anaitendea haki. Lakini sasa hivi analazimishwa acheze chini box to box.
Simu imesha chaji.
Hapana, ni mifumo nadhani. Ndio ile nilokuambia kutoka kwa Aucho kunamfanya Mudathir acheze chini, kitu ambacho kwake ni shida sana. Nadhani hata ukiangalia mechi ya Namungo, mtu kama bwana mdogo Nickson Kibabage alipata nafasi nyingi lakini hana utulivu kama ule wa Shadrack Boka.
Mimi nataka kujua kabla ya kuweza kukwea pipa, matokeo ya Namungo yasije yakawasaulisha yale yaliyotokea nyuma mechi tatu mfululizo. Mzee Magoma alidai kuwa kabla ya kwenda kimataifa inabidi wakae vikao, lakini waende wakakae na yeye walimalize. Unadhani labda ni nini? Mzee Magoma ana siri gani?
Hamna siri kwa Mzee Magoma na Yanga, ni fatiki. Unajua timu inapochukua bingwa mara tatu mfululizo, imecheza robo finali klabu bingwa, wachezaji ni wale wale. Ukiangalia maongezo mapya sio mengi sana na hajakuwa na faida. Mili sometime inakuwa inachoka. Kwa hiyo kuna wakati kuna kitu kinaitwa fatiki, na hii fatiki ukiangalia dunia nzima, Madrid, uangalie Man City, imewakuta hiyo kitu. Kwa hiyo kwa sisi tunafuatilia mpira na kuchambua mpira tunajua nini maana fatiki, lakini mshabiki hawezi kujua. Anachotaka yeye Aziz Ki lazima perform, anachotaka yeye Dube lazima perform. Lakini kuna wakati mili ile inakuwa inataka, akili haitaki, kutokana na kutumika na mafanikio ya muda mrefu. Inabidi Yanga wachange karata zao vizuri kwenye dirisha dogo, waingize watu ambao watawafanya wabusti wale ambao wako kwa sasa. Lakini bila Aucho na kuahidi Yanga watapata shida sana Algiers.
Okay, tumalizie na hili la wekundu wa Msimbazi Simba ili tuwe tumeweza kuzigusia taarifa mbalimbali za kimichezo. Wekundu wa Msimbazi bwana wanatupa karata yao ya pili katika mashindano kombe la shirikisho hatua ya makundi. Mechi ya kwanza wakiweza kutakata hapa bao 1-0 dhidi ya Bravos ambao walionekana kuja kuwashangaza kipindi cha pili, performance mbovu na baadhi ya mashabiki waliweza kudiscuss ama kujaji, hawakufurahishwa na matokeo licha ya kwamba ya kushinda, lakini wengi walionekana kutokufurahishwa.
Kwangu mimi ile mechi Simba walipumulia gesi, kwa sababu Simba kama walikuwa ugenini na wale jamaa Bravos walikuwa nyumbani. Ni mifumo ile ambayo nilikwambia kwamba kinachotukosi Simba na Yanga hawana striker, mtu ambaye anaweza akakaa juu watu wakaogofya ama wakaogopa kutoka kusema tuna mtu ambaye ataleta madhara. Kwa hiyo kipindi cha pili Bravos waliingia na plani nyingine ya kwamba tucheze mpira, tujiamini, tujiachie. Nadhani kama sio imara wa Musa Kamara Spider tungeongea mambo mengine, lakini Simba ile game iliwashinda, na nadhani kwa mifumo hii wana kazi kubwa Algeria, kwa sababu Waarabu ni watu ambao wanajua kutumia makosa. Wale Bravos ni timu ambayo dhaifu, timu ambayo ngeni katika michuano hii ya shirikisho, haina uzoefu huo, haijui mbinu, na ndio kitu ambacho Simba kimefanya.
Na ndio imemsumbua vile.
Algeria ama Waarabu ni watu ambao sio wageni michuano ya shirikisho.
Constantine Marie
Constantine ni timu ambayo imecheza muda mrefu michuano hii, ina wachezaji vijana ambao wameingia timu ya taifa ya Algeria wanne. Kwa hiyo ni timu ambayo unatakiwa uiangalie kwa jicho la tatu. Kwangu mimi mechi hii Simba itakuwa ngumu sana, lakini nadhani Fadlu Davids ataenda zaidi kuzuia hii mechi, hatakubali kufunguka.
atakwenda zaidi kuzuia, hatoshambulia sana.
Ataenda kuzuia. Hapana, hawezi kushambulia. Waarabu ni wabaya sana ukiamua kushambulia. Mwarabu anaweza kuachia wacheze mpira kwa asilimia 75, lakini asilimia 25 zilizobaki akakuadhibu.
25% tu akakuadhibu. Je, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa Simba Sports Club ikiwa Simba anaingia kama giant katika mchezo ule?
Kwangu mimi Simba mechi hii 50-50, siwape ushindi. Kama sio kufungwa inaweza kuwa sare kwao, kwa sababu kwa Simba ya sasa bado haijakuwa tishio kabisa kwa kweli. Ni Simba ambayo tunasema ya kawaida.
Bado haina mapana.
Haina mabado, bado sana, bado sana. Mechi 50-50, kama sio sare basi Simba anakufa hiyo mechi.
Basi Simba anakufa hiyo mechi.
Kabisa kabisa kabisa.
Okay, unawaambia nini cha kumalizia mashabiki wa football, wana Simba kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla kwenye michezo inayofuata hiyo ambayo watashuka katika ardhi za ugenini?
Mimi nadhani tuwe na uvumilivu kwanza mashabiki, kwa sababu Simba wamekuwa na kigezo cha kusema tunatengeneza timu, lakini kwa aina tuliokuwa sasa mechi 8 za ligi, si mechi 9, si kutengeneza timu tena, tupo kwenye ushindani. Kwa hiyo nadhani tuachie benchi la ufundi wafanye kazi, timu zicheze uwanjani, ila kwa msimu huu michuano ya kimataifa Simba na Yanga kwangu mimi bado hazina impact, hazina maajabu. Labda second round Tunaweza tukaona kitu, lakini kwa raundi hizi ya kwanza Simba na Yanga hawana kitu ambacho wametuonesha, na nategemea hata mechi hizi za Algeria hatuna jambo jipya kama iliyotokea, ni yale yale tu.
Hatuna jambo jipya, nashikilia hapo. Huyo ni mchambuzi wa mambo ya kimichezo ambaye amebobea zaidi na alikuwa akitoa tathmini pamoja na uchambuzi wa mambo ambayo yanaendelea hivi sasa. Mengi ambayo yenye mmejiuliza hususan la Faila Sufli Faisal Salum, yeye anakuambia mpaka hivi sasa yule ni mnyama. Tutarajie Faisal atacheza ndani ya Simba msimu huu. Hii ni Wasamalia TV, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, na utakuwa umetisha zaidi. Kila ambapo tutavokuwa tukiruka hewani notification itakufikia na utakuwa kwanza kabisa kuweza kuhabarika. Alika wana, alika wadau, tukusanyike ndani ya kisima kimoja tu cha burudani na taarifa mbalimbali ambazo zinatoka pande zote za mikoa ya Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wewe Mtanzania unaweza kupata habari zetu kwa ujumla. Langu jina ni Jiva Othman, na kutokea hapa pande za Wasamalia TV na sign out mpaka wakati mwingine tena, na bye bye.